Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV. Ni wilaya ya Kigamboni katika ofisi ya shekhe wa wilaya ya Kigamboni katika utekelezaji wa agizo la Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Abu Bakar bin Zubair bin Ali juu ya mziki moto. Na agizo hili limetoka kwa Shekhe Mkuu wa Tanzania Abu Bakar bin Zubair bin Ali, lakini pia kuamuru mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na kadhalika kukemea zoezi hili la upigaji wa dufu ambao unaitwa mziki moto unaokiuka na kukengeuka maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Na hapa tuko kwenye ofisi ya shekhe wa wilaya Kigamboni. Ni kitu gani ambacho tutakwenda kuona mimi na wewe? Tafadhali usikae mbali na Babdeo Miladu Online TV. Karibu sana, jina langu ni Fadhil Masanzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi Sheikh Abdallah Idi El-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Kigamboni, nipo hapa kwa ajili ya kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na maelekezo yaliyotoka kwa viongozi wangu wa juu, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwa maelekezo yaliyotangulia na yaliyosisitizwa na Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi juu ya kuzuia na kupiga marufuku suala zima la mziki moto. Mziki moto kama ambavyo tumekuwa tukisikia ni suala la madrasa sasa kuchupa mpaka katika upigaji wa dufu kwa namna ambayo inaenda kinyume na maadili ya Uislamu, inadhalilisha Uislamu na inaharibu kabisa zile nidhamu na ule utamaduni na desturi ya Kiislamu. Kwa hali hii ni kwamba sisi kama Baraza Kuu wilaya ya Kigamboni tumepokea maelekezo hayo na tumeamua kuyafanyia kazi. Katika hatua ya kwanza tuliweza kuzipa semina na maelekezo madrasa zote za Kigamboni na tukazionyesha kwa screen mziki, kasida zinazofaa na zisizofaa. Lakini hatua ya pili tuliweza kuwapa barua madrasa zote za onyo, na hatua ya tatu tuliweza kufungia baadhi ya madrasa mbili. Lakini baada ya kuona linaendelea, tukachukua hatua nyingine ya kutekeleza maagizo kwa kuwaeka ndani na kuwakamata, kuwaeka ndani polisi walimu wawili wa Madrasatu Islamia ambao ni hawa tunawaona. Walimu hawa ni maustadhi, tuliwakuta live kwenye shughuli wanapiga mziki kinyume na maadili na tukawakataza, wakakataa. Tukachukua hatua kwa ajili ya kulinda maadili na kwa ajili ya kulinda nidhamu ya Uislamu, na wakakaa pale polisi. Lakini kwa sababu ya wao kukubali kwao na kuonekana kukiri kwao makosa, kwa maelekezo ya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam tumeweza kuwatoa, na leo hapa wako tayari kukiri makosa yao, wametambua kwamba walikosea, kuomba radhi, na wao wanasema watakuwa ni wajumbe wa kuhakikisha mabadiliko yanapatikana, na hawako tayari kuona dufu zile za mziki moto na mziki wa ovyo zinapigwa kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo leo tunawaleta mbele yenu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini wito wetu kama mimi shekhe wa wilaya ya Kigamboni, Waislamu wote kwa nafasi zao waunge mkono maelekezo ya Mufti na shekhe wa mkoa, na wahakikishe sasa wanarekebisha mfumo wao mzima wa upigaji wa dufu, wanarekebisha taratibu nzima za malezi na maadili katika madrasa na katika dufu, na mziki moto unaachwa mara moja. Na kama shekhe wa wilaya, nawaagiza mashekhe wa kata, maimamu na viongozi wote pamoja na Waislamu wa Kigamboni ambao mimi nawaongoza, wazuie kwa namna yoyote, waache, na shughuli zote zinazopigwa kwa sura hizo ni marufuku, na wazuie, na wasipozuia tutachukua hatua, ikibidi hata kudhibiti shughuli, ikibidi kwa namna yoyote kufungia madrasa, ama hatua kali ambazo zinaweza zikazuia mmomonyoko huu wa maadili, ili nidhamu ya Uislamu iwepo. Tupige dufu, tufanye shughuli kama vile tulivyopokea kwa mashehe zetu na viongozi wetu ambao wao waliziweka katika ustaarabu na desturi nzuri. Kwa hiyo haya ndio ambayo ni maelekezo, na Mwenyezi Mungu waliyu tawfiq atuongoze insha Allah tuweze kufanikisha mambo haya insha Allah. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum.
Mimi Ustaz Omari Ahmadi Omari wa Madrasatu Islamia Nimekubali kosa kwa ajili ya kupiga mziki moto. Kwa hilo niko mbele ya shehe hapa, nimemuomba msamaha mbele ya shehe mkuu wa kukamatwa BAKWATA. Kwa hiyo niko radhi sana, tunamuomba radhi atusamehe kwa hilo lililotokea, na madrasa nyingine zilizokuwa zinapiga mziki moto waache. Kwa hiyo mule ndani mule polisi sio mzuri. Sisi tumeacha na familia yetu zinateseka. Kwa hiyo mkitiwa mule ndani mule sio mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba radhi mbele ya shehe mkuu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shame Kombo Shame, niko Almadrasat Islamia iliyopo Tuamoyo. Kwa kweli shehe, tulifanya makosa na tukawekwa ndani na tukakaa ndani mule takribani siku 3. Kweli tukateseka, na tunaiomba uongozi wa BAKWATA mbele ya shehe wa wilaya na mufti atusamehe makosa yetu, kwa sababu tulitenda kosa, na azee wazee wasema kufanya kosa si kosa, kosa ni kurejea kosa. Kwa hiyo tumekiri makosa yetu, tunaomba tusamehewe, iwe ni mfano kwa wenzetu.